Naitwa Nabii James Inyasi Nyakia, ni mzaliwa wa mkoa wa Mara.
Watu wakifika pale naanza kueleza vitu vya maisha yao, yani mahala lilipofanyika jambo, nani alifanya, kwa nini alifanya. Basi kajikuta watu wanaanza kutoka Dar es Salaam kuja Mkuranga na magari yao, wanatoka huku kabisa wanakuja Mkuranga kule na magari yao. Lakini kawa ni ajabu, mtu anafika pale ukimwangalia namuona ameparalyze, nawaambia huyu ameparalyze kwa kiwango fulani, kama mnampeleka hospitalini pelekeni washughulikie zaidi eneo fulani ndilo ambalo limeathirika. Ukajikuta watu wanaanza kuja, baadaye pale wakafika watu 150. Tukahama kutoka pale nyumbani kwangu ambako tulikuwa tunafanyia ibada, tukaenda barabarani. Tulipofika kule barabarani, sasa wakaanza watu kuja kutoka mikoani. Sasa kilichokuwa cha ajabu zaidi na tukio moja ambalo nalikumbuka, siku moja nililetewa afisa mmoja, alikuwa ni afisa wa jeshi, siwezi kutaja cheo chake, lakini ni mtu mkubwa ambaye anatembea na gari ambayo ina alama ya nyota. Siwezi kutaja ni nyota ngapi kwa sababu huwa sipendi kutoa siri za clients wangu. Aliletwa pale akiwa ameparalyze na akiwa amebakisha kama miaka 4 kwa maelezo yake kuacha kazi. Lakini nilivyoona nikaona kofia yake anayovaa imekatwa kwa ndani, na nikaona nguo yake ya ndani ambayo ilikuwa ipo nyumbani, walikuwa wametoka Tanga, lakini ile nguo ilikuwa imekatwa upande wa kushoto. Alafu nikaona katika kichwa chake eneo la usogoni wakawa wamemchanja chale mbili. Nikamwambia mke wake, hebu angalia hapa kwenye kisogo, naona wamemchanja chale mbili. Mke kwenda pale kwa ile akazikuta na akakuta bado zinatoa damu. Nikamwambia hizo zimechanjwa siku nyingi sana. Nikamwambia hicho ndicho chanzo cha mume wako kuparalyze, na vitu hivi vimewekwa katika eneo la Handeni. Kuna sehemu kuna bonde, hapo ndipo wamefukia, kuna mti na kuna migomba wamepanda katika eneo hilo. Mahali hapo ndipo wameweka vitu vyake. Kwa hiyo wakaniuliza, nikawaelekeza mpaka mtaa, mpaka eneo. Ikabaki bahati nzuri wakawa wameshafahamu lile eneo. Nikamwambia nendeni tu pale, kafukie eneo, mkifika pale mnielekeze, mnipigie simu niwaelekeze. Kweli wakaenda, wakafika katika lile eneo, wakanipigia simu. Baada ya kunipigia simu nikawaambia nendeni eneo fulani, nendeni kushoto, chimbeni hapo. Kulikuwa na mtu akachimba, wakaviona vile vitu. Ndo hapo kuanzia siku hiyo nikaanza sasa kupata confidence ya kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu. Ndo kuanzia siku hiyo hata mke wangu sasa alianza kuwa na confidence hata ya kuanza kunisupport katika huduma, kwa sababu alikuwa tayari ameshakata tamaa ya maisha ambayo tulikuwa nayo na maisha ambayo sasa tulikuwa tunaendelea nayo. Baada ya hapo sasa kidogo nikaanza kupata confidence, lakini sasa tambua kwamba wakati niko kazini, natakiwa kufanya majukumu yangu ya kazini, lakini pia natakiwa nifanye majukumu ya huduma. Kwa nilikuwa nafanya usiku majukumu ya huduma na baadaye inatakiwa nifanye majukumu yangu ya kazi. Sasa nikaendelea hivyo. Baada ya hapo nikawa naona muda ukawa unazidi kwenda, nipate wasaidizi. Sasa nikamwomba mke wangu akaanza kunisaidia huduma. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ambavyo huduma ilianza. Baadaye nikahama kutoka kule Mkuranga, baada ya watu kuwa wameongezeka, nikaja Dar es Salaam. Nilipofika hapa Dar es Salaam, hasa baada ya kufika katika eneo la Nyantila, sasa ndipo Mungu akawa ananifunulia kufanyia watu screening. Yaani mwenyewe tu ndo niliita hilo jina la screening, kwa sababu mtu akilala kwenye kitanda au mtu akija akisimama, nikipitisha hivi mkono wangu, nikipitisha hivi mkono, napitisha mkono kwenye mwili wake, napitisha mkono kwenye mwili wake, napitisha mkono kwenye mwili wake, basi naona kila kitu kilichomo ndani ya mwili, naona kila kitu kilichomo ndani ya mwili. Kama pengine mtu ana ugonjwa wa ini na ini limeoza, naliona lile ini, naona na chanzo cha nini kimefanyika. Kama ni ugonjwa wa kawaida, namwambia huu ugonjwa ni ugonjwa wa kawaida, unatakiwa uende hospitalini. Kama ni ugonjwa wa kulogwa, naambia huu ugonjwa umefanywa jambo hili, umefanywa na fulani, yupo katika eneo fulani. Kwa katika kuendelea nikajikuta sasa nawaweka watu kwenye kitanda, namlaza mtu juu ya kitanda, nikimweka juu ya kitanda sasa napitisha hivi mkono, nikipitisha hivi mkono mahali ambapo pana tatizo, nikifika pale mkono wangu unakuwa mzito, hautoki. Mwanzoni ndio jinsi nilivyoanza. Kwa hiyo mpaka niuangalie ule mkono, nikiangalia hivi juu naona kama vile kuna kompyuta au TV inaonyesha. Lakini mara ya kwanza, siku ya kwanza nilipiga kelele mimi mwenyewe na kuacha kufanya ile kazi, kwa sababu nilikuwa namwangalia mtu ambaye nilikuwa katika eneo la tumbo. Nafika katika eneo la tumbo nakuta yule mama utumbo wake kuna sehemu umeanza kuoza, utumbo umeanza kuoza. Yani Nilistuka kiajabu. Nilistuka kiajabu, nikaacha, nikarudisha mkono nyuma. Nikarudisha mkono nyuma. Narudisha mkono nyuma, naangalia pale kwenye tumbo, naona ni tumbo tu la kawaida. Kwa hiyo yani kuna mambo mengine kumuelezea mtu inakuwa ni ngumu sana. Basi nikaendelea. Sasa kuanzia hapo sasa ndo watu wakaanza kuja. Mtu akija unamfanyia hii screening, unaona kila kitu kilichopo katika mwili wake na unaona nini kilichofanyika, nani alifanya, alifanya muda gani, alikuwa na nani, lengo, mwaka aliyofanya, tarehe aliyofanya, kama ni usiku alifanya saa ngapi na ilikuwa na dakika ngapi, kama ni kitu kimechukuliwa kwenye mwili, kilichukuliwa kitu gani, wamechanganya na nini, wamezika eneo gani, wamening'iniza eneo gani, au walisomea nini, kama labda mtu mwingine wamemsomea tu kisomo cha aina fulani kwa ajili labda pengine kwa mwenda wazimu au kumfunga, unamueleza mpaka mtu ambaye amefanya lile jambo. Lakini pia nikaja kupata changamoto. Nikaja kupata changamoto ambayo pia ni somo na nadhani ni hekima ambayo Mungu alikuwa ananiongezea. Siku moja nikawa niko katika ibada ya kawaida tu ya Jumapili, kuna baba mmoja akaja akawa analalamika juu ya mke wake. Basi nikamwambia, wewe unalalamika juu ya mke wako, lakini wewe ndio uliyemwanza mke wako. Ila kwa wakati huu mke wako yupo katika eneo la Tandika, mtaa fulani, kuna loji fulani, na anaingia na mwanaume katika hiyo loji. Kwa hiyo kama unataka kuthibitisha hili, ondoka sasa hivi, nenda utamkuta. Yule bwana akaondoka, akatuacha sisi tuko katika ibada. Akaenda, ili aenda akamshuhudia mke wake. Anafika katika ile loji, anamkuta mke wake na yule jamaa, ndo sasa wanatoka, wamesimama, wanapigana busu. Baada ya kuona ile tukio, eneo lile na nyumbani kwake ni karibu, akakimbia nyumbani huko ananipigia simu, baba nimewakuta kweli, nimewaona. Akakimbia nyumbani kwenda kuchukua kisu, anarudi mahala pale, anamkuta mke wake kaelekea moja kwa moja stendi, kachukua bodaboda, karudi nyumbani kwao ambako alikuwa anakaa maeneo fulani, maeneo unavuka Mbezi kidogo, sitaki kutaja eneo husika. Kwa hiyo nikaona sasa kumbe kuwaonyesha watu kitu hasa vile vinavyohusika kuchepuka katika ndoa kumehitaji kuleta mauaji. Kwa sababu yule bwana baada ya kumpigia simu nikamwambia njoo, akasema mimi baba ningewakuta ningeliwaua. Kwa hiyo nikawa tena na hekima kwamba ni heri kutatua tatizo, msaidia mtu kumwombea tatizo lililopo lipate kuondoka, kuliko kumwambia moja kwa moja kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini jambo lingine ambalo siwezi kulisahau katika maisha yangu, na lenyewe limekuwa ni jambo ambalo lilileta kidogo hisia kanisani. Alikuja mtu analalamika ameibiwa pikipiki yake. Basi nikamuuliza namba ya pikipiki na chassis namba ya pikipiki na rangi ya pikipiki, akaniambia. Nikamwambia pikipiki yako hivi sasa watu wako katika eneo la Mikese wanaelekea Morogoro, na nyumba wanayoelekea iko Msamvu. Ukifika Msamvu, kama unataka sasa kuelekea Dodoma, ukitoka tu stendi kuna barabara utaiona inashusha chini. Pikipiki kuna mtaa, baada ya mtaa wa kwanza mtaa wa pili, unaingia tena kulia. Ukiingia kulia hesabu nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, kuna nyumba pale ambazo alizihesabu. Ingia katika hiyo nyumba. Ni nyumba kubwa, lakini kwa nyuma kuna servant quarter. Ndani ya ile servant quarter utakuta kwenye chumba ndani ndio utaingiza pikipiki. Kuna kabati kubwa, zile kabati za zamani ambazo watu walikuwa wanaweka TV. Walikuwa wanaweka TV, wanaweka hiyo, wanaweka TV. Kabati utakuta wameisogeza mbele, lakini kwa nyuma ndio utakuta wameweka pikipiki. Kwa hiyo akaenda. Sasa alipofika kule, kwa sababu ameisha jua, na alipofika kule akaiona ile nyumba na rangi ni ile ile, ameenda na ndugu zake, hawakuweza kupitia polisi kuchukua arabi. Hawakuweza kupita kwa mjumbe. Wao walipofika pale tu kwamba tunaomba kuingia humu ndani, kuna pikipiki yetu. Kwa baada ya kufika pale sasa ikawa ni mabishano. Lakini sasa kwa sababu watu waliowakuta ndo mmoja wapo alikuwa ni mwizi wa ile pikipiki, ikabidi yule jamaa akimbie. Yule jamaa kukimbia ndo wazazi wake kugundua kwamba ni kweli, watoto wengine wanasema kwamba ni kweli kaka amekuja na pikipiki iko humu ndani. Ndo kuitoa ile pikipiki mle ndani. Kwa sasa ikaanza tena kuwa ni mambo mengine sasa. Unaona? Kwa hiyo nimekuwa nikiona hata vitu ambavyo vinaibiwa na kufichwa sehemu, au jambo ambalo limefanyika sehemu fulani unaliona,